Usiku wa kuamkia jana, mama mzazi wa MC na mchekeshaji toka nchini Tanzania MC Pilipili pamoja na mdogo wake, nikimaanisha mama mdogo MC Pilipili, walipata ajali walipokuwa wakielekea katika harusi ya mdogo wake ni MC Pilipili na wote kufariki. Na MC Pilipili ameposti ni picha nyingi sana katika ukurasa wake wa Instagram, na baadhi ya watu wamekuwa na mtazamo tofauti kwa kusema kwamba MC Pilipili ameshindwa kuconcentrate kwenye msiba au kumpumzisha mama yake na kuposti picha nyingi. Ameposti zaidi ya picha, ni picha nyingi sana, na hii imepelekea watu kuwa na mkanganyiko, na wengine wanasema ni swala la kuelezea hisia zake, kwa sababu mama ni mtu mkubwa sana na kila mtu ana namna ya kupunguza stress, ana namna ya kuweza kuelezea hisia zake, na wengine wamesema huenda ni namna ambayo anatumia kuweza kuonyesha namna gani ameguswa na kufiwa kwa mama yake na kupelekea kuposti picha nyingi, kuandika vitu vingi, na ameandika vitu vingi sana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na moja ya picha basi ambayo ameiposti ya marehemu mama yake ameandika hivi, naweza nikaisoma: haijapita hata mwezi nilikuombea sana usiende mbinguni kwa kisukari au pressure. Jana ajali, ajali, ajali imechukua maisha yako. Kwa nini sikufunga ajali kuchukua maisha yako? Amekuwa kama akiuliza hivi. Na chini pale ameandika, basi mama, kazi ya Mungu daima nitakupenda. Na hapa ameonyesha kwamba kazi ya Mungu haina makosa na daima ataendelea kumpenda mama yake. Na watu mbalimbali wamempa MC Pilipili pole. Watu ambao wametoa pole zao ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Godrick Gozbert ambaye ameandika pole sana kaka, da Mungu akutie nguvu. Na watu wengine nikipitia komenti zao, kuna mwingine anaandika hapa, mmekazana kuuliza anapata wapi nguvu ya kuposti. Kila mtu ana aina yake ya kuposti lililopo moyoni. Pilipili anapenda kuposti na kuandika andika, mwache afanye anachojisikia kitampa nafuu moyoni. Pole kwa kufiwa na mama yako kipenzi, wote tunajua ni jinsi gani ulikuwa unampenda mama yako MC. Haya ni maoni ya wadau kupitia ukurasa wa Instagram wa MC Pilipili kuelezea kile kitendo ambacho kinaonekana kwa wengine kama haja concentrate kwenye msiba, na wengine wanakiona kama ni namna ya kuelezea hisia zake kwa mtu anayempenda zaidi. Usisahau kusubscribe na kucomment kupitia YouTube channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata yale yote yanayokuwa yakijiri.